Ni mwanadamu, ni binadamu, niwezeshe nijiamini ili niwe bora, nielekeze nifanye nini, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu.
Halo, jambo Tanzania, jambo Afrika Mashariki, jambo watazamaji wote wa kipindi cha Amka na Badilika popote pale mnapotusikiliza. Kwa mara nyingine tena, Star Television inapenda kukualika wewe mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Amka na Badilika au Wake Up and Change kinachokuijia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11 na nusu mpaka saa 12 na nusu na kurudiwa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 9 na nusu mpaka saa 10 na nusu. Mtazamaji, kumbuka katika kipindi hiki cha Amka na Badilika unapata wasaa wa kuwatazama na kuwasikia wageni mbalimbali tunaoalika katika studio zetu ambao wameweza kupitia changamoto mbalimbali katika maisha, lakini hatimaye kuzitatua na kufanikisha maisha yao pamoja na shughuli ambazo ilikuwa ni ndoto yao. Mimi na wewe tunapata nafasi ya kujifunza na kuiga yale mema ambao wamefanikiwa na hivyo kuweza kubadili maisha yetu baada ya sisi pia kuweza kuhamasika na kufanya shughuli wanazofanya kwa kujifunza kutoka kwao. Karibu sana na tafadhali mkaribishe mwenzako aliye mbali na runinga. Na mtazamaji, leo hii tutakuwa tukizungumzia kilimo cha uyoga ambacho kina tija. Namna gani wewe unaweza ukajitengenezea kipato kikubwa sana kwa kujishughulisha katika kilimo cha uyoga ambacho unaweza ukakifanya katika banda dogo tu unaloweza ukajitengenezea nyumbani kwako. Habari njema ni kuwa kwa kilimo cha uyoga unapata pia chakula bora, chakula ambacho kwa zaidi ya asilimia 30 kinaweza kikakupa protini, lakini pia na virutubisho vya namna mbalimbali. Uyoga pia ni chakula ambacho kinazuia magonjwa fulani fulani na vile vile kinaweza kikatibu baadhi ya magonjwa mengi. Ambatana pamoja nasi kuwasikiliza baadhi ya wadau ambao tumekuwa nao katika studio, namna gani unaweza ukatengeneza uyoga, uyoga una manufaa gani na kwa nini hasa ufanye biashara ya uyoga. Ambatana pamoja nasi. Mtazamaji, timu yako ya Amka na Badilika inaendelea kufanya ziara katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya ujasiriamali na hasa yanayohusisha kilimo biashara. Tunazungumzia kilimo chenye tija, tunazungumzia ufugaji wa mifugo mbalimbali. Katika siku ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2015, timu yako ya Amka na Badilika itakuwa katika jiji la Mwanza katika hoteli ya Gold Crest tukiendesha mafunzo ya namna gani unaweza ukafuga samaki, namna gani unaweza ukaendesha kilimo cha greenhouse, namna gani unaweza ukafuga nyuki, namna gani pia unaweza ukafuga kuku chotara na kwale, na namna gani pia unaweza ukaendesha kilimo cha uyoga na masuala mbalimbali yanayohusiana na kilimo cha bustani na kadhalika. Mbali na hivyo pia tutakuwa tukiendesha semina ya kujitambua, namna gani unaweza ukabadili fikra zako ndugu mtazamaji, ili hatimaye uwe na mafanikio makubwa sana katika maisha yako, na hiyo ni sayansi. Siku ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2015 tutakuwa katika jiji La Arusha tukiendesha semina kama hiyo. Tafadhali wasiliana na timu ya Amka na Badilika kupitia namba ambayo unaiona katika runinga yako ili uweze kusajiliwa. Karibu sana ndugu mtazamaji. Naam, watazamaji, kama nilivyozungumza mwanzoni mwa kipindi, leo hii tutakuwa tukifanya mahojiano na wadau ambao wanajishughulisha na kilimo cha uyoga, na tutakuwa tukiwahoji wadau wawili, ambaye moja amekuwa ni mwalimu mzuri sana ambaye timu ya Amka na Badilika ilipata nafasi ya kumtembelea nyumbani kwake na hatimaye kufanya mahojiano yake katika studio. Dada Upendo atakuwa anatuelezea kwa kina ni kwa nini aliamua kufanya biashara ya uyoga, biashara ya uyoga inafanyika vipi na namna gani unaweza ukafanikiwa katika biashara ya uyoga. Tafadhali ambatana pamoja na timu ya Amka na Badilika kuweza kumtazama na kumsikiliza Dada Upendo, mkulima wa uyoga. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Upendo Karo Muhapa. Najishughulisha na kilimo cha uyoga, pia natengeneza mbegu za uyoga na supply mikoa yote Tanzania. Hii shughuli ya uyoga, vitu ambavyo tunatumia kulima uyoga ni vitu ambavyo vinatuzunguka kwenye jamii yetu. Kwa hiyo haina gharama sana kwenye maandalizi. Kwa habari ya masoko, watu wasiofu kwa habari ya masoko. Soko ni kubwa sana na ni pana kwenye masupermarket, hotelini, kwa watu binafsi, mtu mmoja mmoja, maofisini, watu wanatumia sana uyoga. Uyoga una faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Kwanza una protini za kutosha, una vitamini za kutosha, una madini ya chuma. Kwa hiyo unapotumia uyoga, kwanza unatumia kama mboga, pia ni kama kinga kwa mwili wako. Unapotumia uyoga, uyoga una nguvu ya kupambana na wadudu wa magonjwa mwilini. Kwa hiyo ninawasihi watu wote watumie uyoga. Baada ya kuvuna uyoga, tunaandaa kwa ajili ya kupeleka sokoni. Hii ni packing ambayo tunapaki kwa kupeleka supermarket. Unakata uyoga wako huu kwenye shina, unapaki hivi, unapunguza mashina, unapaki hii kichwa kinaangalia juu. Pa tayari sasa, unachukua film foil. Uyoga wetu hapa uko tayari kwa kwenda sokoni. Tunalimia vitu vinavyotuzunguka, havina shida kwa mtu kulima. Majani ya mgomba, makapi ya alizeti, maranda ya mbao, majani ya mahindi. Kwa hiyo mtu anatumia kile kitu ambacho kipo kwenye eneo lake. Kwa mfano watu wa vijijini wanalima sana mahindi, wanalima ngano, kwa hiyo wanatumia yale ya ngano. Sisi tupo huku mjini tunatumia sana haya ya maranda na makapi ya alizeti.
Okay.
Kwa hiyo unachukua yale unayakatakata majani yako, unajaza kwenye pakti, kwenye mifuko hii ya karatasi.
Hayo majani ukishachukua maranda na nini unayajaza kwenye mifuko ya plastiki.
Unayakatakata, unayaloweka.
Unayaloweka kwanza.
Unayaloweka kwanza kwenye maji kama masaa 12.
Kwenye nini? Kwenye maji.
Unayatoa.
Unayaloweka akiwa ndani ya mifuko au makapi yenyewe kwanza unayaloweka.
Ukisha katakata yale majani, unayaloweka ndani ya pipa yazame kabisa.
Okay. Yazame, pipa linakuwa na maji.
Linakuwa na maji au kisima. Kwa hiyo yanaloa muda wa masaa 12.
Okay.
Unayatoa, unayaacha yachuje yale maji, kwa sababu uyoga haupendi maji mengi. Yakizidi maji mbegu haitandi.
Okay.
Kwa hiyo Yakishachuja unavundika. Kuna vitu ambavyo tunachanganya virutubisho kama sukari, kwa sababu tuliloweka ina maana chakula chote kwenye yale majani kimeisha. Kwa hiyo tunarutubisha. Tunaweka sukari kidogo, chokaa kidogo, mbolea ya kuku kidogo na pumba za mpunga. Kwa hiyo tunafunika hapa, tunachanganya, tunafunika muda wa siku kama 3.
Okay.
Alafu tunachukua ile mifuko ya karatasi.
Na unaifunika wapi? Unavuna unafunika wapi?
Hayo majani unafunika mahali popote penye kivuli.
Unaweka kwenye chombo alafu unafunika.
Kwenye turubai, ehe, ndio. Unafunika muda wa siku 3. Baada ya hapo unajaza kwenye mifuko yenye ambayo inajaa ujazo wa kilo 2.
Ala, kwa hiyo katika muda wa siku 21 ule uyoga unakuwa umeanza kuchipua.
Ehe, inakuwa ile mbegu tayari imeshatanda.
Imetanda.
Kwa hiyo wiki ya 4 anaanza kuvuna uyoga.
Kwa hiyo ukifungua pale juu ule mfuko ule, huo uyoga ndio unajitokeza.
Ndio.
Na wakati huo madirisha yako unakuwa umefungua, kuna mwanga mle.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo wiki ya 4.
Wiki ya 4 unaanza kuvuna. Na tangu unapotoka pale ni siku 2 ya 3 unavuna, unakuwa tayari kwa kuvuna. Kwa hiyo unapovuna ina maana kila siku unakuwa unaingia bandani unavuna uyoga kila siku.
Hebu ngoja kwanza tuelewane, na ni Pendo unaenda haraka sana. Wewe unataka kuniambia kilimo cha uyoga mtu anaweza akakifanya kwa mwezi mmoja tu na anavuna?
Ndio maana nakipenda kilimo cha uyoga kwa sababu ni tofauti na mazao mengine. Ni mwezi mmoja unavuna.
Sasa Pendo, mbona vijana wanatafuta ajira?
Waje wajifunze kulima uyoga.
Jamani vijana, nini cha kuongea zaidi? Meseji nyingi, tuwezeshwe, tutafutiwe mitaji, hatuna hela, serikali ije. Wenyewe mnamsikia. Mnasubiri nini? Tuendelee. Unavuna.
Ndio.
Na wewe unasema mifuko yako ile tuseme ni 500 au 1000, umeipanga vizuri, kwa hiyo uyoga wote umetoka. Hiyo wiki ya 4 unaanza kuvuna.
Ndio.
Kila siku unavuna.
Kila siku unavuna.
Mtazamaji unayejiunga nasi sasa hivi, unatazama kipindi cha Amka na Badilika au Wake Up and Change kinachokuijia kupitia Star Television. Kumbuka tu kipindi hiki cha Amka na Badilika kinakuijia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:30 na kurudiwa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 9:30 mpaka saa 10:30. Mtazamaji, kama na wewe nia yako ya dhati ni kumiliki shamba lako la uyoga na kuendesha kilimo cha uyoga, basi wasiliana na timu ya Amka na Badilika, nayo itaweza kusaidia kukuunganisha ni namna gani unaweza ukafanikiwa katika hilo. Tafadhali wasiliana nasi pia kupitia namba unazoziona katika runinga yako. Mtazamaji, baada ya kumtazama na kumsikiliza dada Upendo ambaye ni mwanatimu wa Amka na Badilika namna gani anaendesha kilimo chake cha uyoga, baadhi ya watazamaji wengi walivutiwa na jinsi anavyoendesha kilimo hiki na wengine walipata nafasi ya kumtembelea na hivyo kuweza kujifunza nini cha kufanya ili waendeshe kilimo cha uyoga. Katika sehemu hii tunawaletea mahojiano na mmoja kati ya wanadada kijana ambaye ameamua kujishughulisha na kilimo cha uyoga. Na haya ndiyo yaliyojiri timu yako ya Amka na Badilika ilipomtembelea kuangalia nini hasa anafanya na amefanikiwa kwa kiasi gani. Karibu sana mtazamaji, uweze ukajionea we mwenyewe.
Kwa majina naitwa Salma Saidi na umri wa miaka 24, mkazi wa Tabata Segerea. Najishughulisha na kilimo cha uyoga. Napendelea sana kuangalia kipindi cha Amka na Badilika. Nikamuona dada Pendo akielezea juu ya shughuli zake za kilimo cha uyoga. Niliona ni vyema nimtembelee nyumbani kwake na kujua nini anafanya. Nilipofika pale alinipokea vizuri na akanifundisha. Aliponifundisha, nilipoelewa, nilikuja nyumbani nikaieleza familia yangu. Familia yangu nilipoeleza swala hilo la kilimo cha uyoga, walishtuka sana, maana ni wachache sana wanaofahamu kilimo cha uyoga. Walinielewa Na kuniwezesha, na sasa hivi ni mkulima wa uyoga. Baada ya hapo nitaelezea vitu vinavyohitajika kwa ajili ya kutengenezea uyoga. Na ninaanza na maranda ya mbao. Haya, maranda ya mbao. Nitakuja majani ya mgomba ambayo yamekatwakatwa nusu nchi, ambayo ndio haya hapa, na panga ni kama hili. Inahitajika sehemu ngumu ambayo ya kuhitajika kukata majani yako kama unavyoona hapa, ndugu mtazamaji. Unayakata haya majani ambayo ni makavu ya mgomba, unayakata nusu nchi kama unavyoona, nusu nchi. Aha. Kuna stendi kama unavyoiona hapa ndugu mtazamaji. Stendi hii inatumika kwenye uchemshaji wa mashamba ya uyoga. Vile vile pia pana pumba, hizi ni za mahindi. Pana mbolea ya kuku unayoiona hapa. Vile vile pia kuna chokaa, kuna sukari hii hapa. Pana kuni ambazo zitatumika katika uchemshaji wa mashamba yetu ya uyoga. Hapa pana safleti ambayo itatumika kwenye kuroweka majani yetu ya mgomba. Hii hapa majani yetu ya mgomba tutayaroweka katika safleti hii. Baada ya hapo tunakuja kwenye tulbari. Tulbari hili tunalitumia kwenye uvundikaji wa mchanganyiko wetu. Hii ni bomba ya inchi 1.5. Utaikata kwa kutumia msumeno robo nchi. Utaikata bomba yako vizuri, itakuwa tayari kwa ajili ya kufunga mashamba ya uyoga. Hii ni gazeti, sio kwa ajili ya kusoma. Hii gazeti inatumika kufungia mashamba ya uyoga. Katika upandaji wa uyoga utahitaji vitu vya usafi. Hii ni pamba, inahitajika kwenye kupanda uyoga kwa ajili ya kulinda afya. Na hii ni deto, inatumika kwenye kupanda uyoga kwa ajili ya kulinda bakteria. Na hii ni split. Split inatumika wakati wa kupanda uyoga kulinda bakteria. Na hii ni mbegu yetu ya uyoga. Na hivi ni vijiko vyetu ambavyo vitatumika wakati wa kupanda uyoga, kuchota na kutia katika shamba la uyoga. Hizi ni rubber band, zinatumika wakati wa kupanda uyoga. Hii ni sellotape, inatumika kwenye shamba la uyoga ikiwa imepasuka ule mfuko, inatumika. Huu ni mfuko ambao utahifadhia mchanganyiko wetu wa mashamba ya uyoga. Hii ni kamba ya mkonge ambayo tutafungia mashamba ya uyoga. Huu ni mkasi utatumika kwa ajili ya kukata kamba za kufungia mashamba ya uyoga. Hii ni gloves, itatumika wakati wa kuchanganya mchanganyiko wako wa mashamba ya uyoga. Hii ni tray ambayo itatumika wakati wa kupanda mbegu ya uyoga. Nitahitaji pipa. Pipa la kwanza ndio hili, la pili ndio hili ambalo nimelikata. Nitaliunganisha kwa ajili ya kuweka wingi wa mashamba yangu. Sasa naelezea jinsi ya kutengeneza uyoga. Haya ni malanda ya mbao.
Na haya ni majani ya mgomba ambayo tuliyakata nusu nchi. Kuna uyoga wa aina tatu. Aina ya kwanza ni maranda peke yake. Aina ya pili ni mgomba peke yake. Aina ya tatu ni maranda kuchanganya na mgomba. Utafunga hili gunia hii safleti yako ya maranda na kamba, utaweka katika pipa na kujaza maji, uhakikishe hii safleti imezama kabisa katika pipa lako. Utafunga hii safleti yako ya majani ya mgomba, utafunga na kamba vizuri, utaweka katika pipa, uhakikishe kwamba yamezama kabisa katika maji ambayo umeweka kwenye pipa. Utayavua muda wa masaa 12, utayavua na kuweka pembeni yachuje maji. Yakishachuja maji, utayamwaga katika turubai kubwa. Hapa utachanganya. Unachanganya kabisa mpaka uhakikishe yamechanganyika vizuri. Unachanganya kama ni gunia 10 za maranda, gunia 8 za migomba. Hii ni nusu lita. Nusu lita hii tutaitumia kuchota virutubisho vyetu, ambayo hii ni pumba ya mahindi. Tutaitumia kuchanganya hapa kwenye maranda yetu ya mbao pamoja na mgomba.